Ni mapenzi ya Mungu sisi tufanikiwe kwenye maisha yetu. Hakuna mambo mazuri yatakuja kwenye maisha yako kirahisi, hayapo. Haiwezekani. Unajua hata hapa kanisani hii huduma watu wakija hapa leo wanafikiri tulianza jana. Wanafikiri tuliveje? Tulianza jana. Haiko hivyo. Tumepambana, yani unapambana. Tulitoka nyumbani tukaenda kule tukaondolewa tukarudi nyumbani. Kuna sehemu tumepita lakini tukasema haiwezekani, lazima tuendelee kwa sababu Mungu ametuita kwa ajili ya utumishi, lazima tusimame katika huo. Hatutoki tukang'ang'ana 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 mpaka leo hii. Hatukutoka. Hatukutoka. Kipindi nakumbuka tuko pale nyumbani, waga naangalia ile video pale nyumbani. Harriet ana chupa yake ya Fanta. Alafu ameshika nini? Ameshika shilingi 100, anapiga hivi anaimba, anacheza. Hatuna ngoma, hatuna nini. Ndiko tulikoanzia tunacheza, lakini tulikuwa na amani. Hatukukata tamaa kusema hatuna vyombo, hatukukata tamaa kwa sababu hatuna si mic, hatukukata tamaa kwa sababu ya nini? Hatukuangalia hivyo vitu, tuliendelea mbele kwa sababu tulijua Mungu aliyetuita atatufadhili, atatuinua, atatuwezesha. Leo tungekuwa tumekata tamaa tungekuwepo hapa. Tumekodi ukumbi pale mbele, tumelipia milioni 1 mwaka mzima, tumesema tulipe. Tumeabudu siku hii moja tu. Baada ya hapo vurugu, tukarudi nyumbani tena. Na hela ikapotea. Hatukurudi kudai ile hela. Sasa kuna mambo ambayo ukisema leo wewe ukate tamaa, unafikiri utatoboa? Unafikiri utatoboa? Kuna mtu aliyevumbua hii balbu hii. Alitengeneza mara 1000. Ile mara ya 1001 ndio ikawaka. Unaelewa? Yaani ana test, yani anajaribu kuwasha nini bulb mara 1000. Ile 1000 akakata tamaa. Akasema ngoja nijaribu mara ya mwisho. Aliposema mara ya mwisho, pap, balbu ikawaka. Leo tunasherehekea nini? Mwanga. Sasa wewe ukikata tamaa, nani atakayekuja kusherehekea mema yako? Nani atakayekuja kufurahia mema yako? Sababu ulikata tamaa jana, ukikata tamaa leo, kesho hawataishi hiyo furaha. Ni wapi umekata tamaa? Ni kitu gani kimekukatisha tamaa? Ni kitu gani kimekuchosha? Ni kitu gani ambacho unasema mimi siwezi tena kuendelea? Ni kipi? Ukikata wewe tamaa, alafu watoto wako wafanyeje? Ukikata wewe tamaa, alafu ndugu zako wafanyeje? Unakata tamaa ili iweje? Push on. Mwambie mwenzako push on. Mwambie push on. Mwambie songa mbele. Haleluya. Kwa hiyo kila ambapo majira ya Mungu yanapokaribia, wakati wa Mungu unapokaribia, kuna vita lazima vitainuka. Lakini wewe unaelewa kwamba majira yamekaribia, kuna dalili. Na ndio maana hata mwanamke anayekwenda kujifungua, dalili yake ni nini? Uchungu. Kwa lazima ukae katika mazingira ya kutafuta na uchungu wako. Sasa sijui kama utafuteje. Sasa unajua sometimes kufundisha ni ngumu sana. Yaani utafute uchungu, yaani na wewe utafute dalili zako za kuelekea katika nini? Ushindi. Lazima uwe na dalili fulani. Lazima ujiwekeze tabia ya kutafuta dalili ambazo zinakuonyesha ushindi wa mbele. Haleluya. Lazima na wewe utafute za kwako. Kama ambavyo mwanamke anayekwenda kujifungua dalili yake ya kwanza ni uchungu, wewe na wewe tafuta dalili zako ni zipi. Na dalili, kwani mwanamke anapopata na uchungu waga anakaa? Tumezaa, mimi nimezaa. Nimezaa. Nimezaa, nimezaa. Na uchungu nimepata. Kwa najua dalili za kuwa na nini. Na kwani wakati tuna uchungu tulikaa kimya? Tulisema huo unakuja afu tukanyamaza. Tuko tunasaidiana. Huyo hapa muulize, wakati ana uchungu unakuja anambia huo huo unakuja sugua hapa, nasugua. Na mimi nilikuwa na ufeel. Nasugua. Sasa huo umeondoka. Huo huo tena eish. Nasugua. Tulikuwa pamoja. Sasa umekuja muda mtoto anajifungua, kwani angesema mimi nimezila sitaki tena. Nini kingetokea? Aliyekwambia mwanamke anapokuwa katika uchungu wa kujifungua anatuliaga ni nani? Hatulii mpaka mtoto ameveje.
Na wewe usitulie mpaka mema yako yamekuja. Usitulie mpaka mema yako yametimia. Usitulie mpaka kusudi hilo limetimia, ndio upumzike. Usitulie, push on. Mwambie push on. Mwambie sukuma mbele. Yes. Kama wote tusingezaliwa hapa, kama mama zetu wangekuwa hawataki kusukuma mbele, tusingezaliwa. Na wengine hapa tungetoka labda vichwa viko nusu. Kama mama zetu wangekuwa wavivu, tungetoka wengine hapa masikio hayapo. Lakini tumezaliwa kwa sababu kuna juhudi waliifanya walipokuwa katika ile tabu, wakasema hii tabu, mwisho wa hii tabu ni huyu atoke. Akitoka mimi nimekuwa salama. Kuna muda mema yako hayaji mpaka ulazimishe. Huyu ibilisi tunayemzungumza hawezi akakuacha ukapata kitu kirahisi hata siku moja.